Mkurugenzi akatoa milioni 1. Lakini pamoja na mkurugenzi kutoa milioni 1, watumishi wa jiji ambao wako chini ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya nao wakasema na sisi tunamuunga mkono ndugu yetu, nao wakachanga 401,000. Lakini pia mamlaka ya mapato tulipowaambia kwamba jamani, kuna mwenzetu amejifungua watoto wanne, nao wakasema kwa kweli tukio hilo ni la muhimu na lazima waliunge mkono. Kwa hiyo nao wakachanga jumla ya 260,000. Kwa hiyo jumla ya fedha ambayo nimeileta hapa kwako Emilia ni 1,661,000. Kwa hiyo naomba nikukabidhi angalau ikusaidie kidogo. Lakini pia pamoja na hili, huu ni msaada tu wa kwanza, lakini napenda pia nichukue nafasi hii, Watanzania, umoja wetu ndio silaha yetu. Watanzania kwenye mambo mazuri, kwenye mambo yote mabaya yawe ya nani, si ya kwetu. Kwa hiyo lazima tuendelee kushikamana, kusaidiana, kuungana mkono. Napenda nichukue nafasi hii niwaambie Watanzania wenzetu wote walipo, Emilia Joram ana namba ya simu. Namba yake ya simu ni hii hapa. Kwa hiyo mtu yeyote, Mtanzania yeyote, mahali popote alipo, tunamuomba amuunge mkono Emilia. Kulea watoto wanne si kazi ndogo hata kidogo. Mtanzania yeyote alipo, waheshimiwa wabunge, mawaziri, wakurugenzi, wakulima, wafanyakazi, madaktari na wote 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 wa Tanzania wamchangie hicho kidogo ambacho unakiona ni kidogo kwako, kwake ni kikubwa sana. Si lazima utupe mahela mengi, hicho kidogo ulicho nacho kwenye namba hii, jina litasomeka Emilia Wilbert Joram. Utusaidie ewe Mtanzania mwenzetu, tumsaidie Emilia alee watoto wake. Lakini pamoja na msaada huu ambao tumemkabidhi leo, mkurugenzi wa jiji la Mbeya pia atawakatia watoto wake wote wanne bima za afya NHIF. Lakini pia mkurugenzi atamkatia bima Emilia aweze kuwalea watoto hawa ambao kwa mujibu wa takwimu ambazo nimepewa na madaktari ni kwamba kuna mvulana mmoja na wasichana watatu. Kwa kweli tumpongeze sana kutuongezea Watanzania. Nadhani hawa wadada watakuwa wabunge hawa.
Amina.
Lakini huyo mvulana huyo mimi nadhani atakuwa kamanda.
Kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyotupatia katika familia yetu. Pili, naushukuru uongozi mzima wa hospitali ya mkoa wa Mbeya kwa huduma waliotupatia tangu pale mwanangu alipoanza kuugua toka mwezi wa 5 tupomleta hapa kwa ajili ya huduma, walipogundua kwamba ana ujauzito wa watoto watano, kwa kweli walitubeba kwa kiwango cha juu sana. Yaani ninashindwa hata jinsi ya kueleza. Yaani walituchukulia kama, kila mmoja alituchukulia kama mtoto wa kwake aliyemzaa kutoka katika tumbo lake. Pia naushukuru uongozi mzima wa madaktari Manesi na kamati nzima ya uongozi mzima wa hapa hospitali ya mkoa. Mungu awabariki sana sana. Pia naishukuru serikali ya awamu ya tano, na ushukuru uongozi mzima. Mungu awabariki sana.
Napenda kuwashukuru madaktari wote waliokuwa na mimi toka mimba ikiwa na mwezi mmoja. Wamenichukulia kama mtoto wao. Nilipokuwa nakosea wananirekebisha, muda mwingine wananichukulia kama tu nashindwa hata niseme nini jamaa. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema asante.
Kwanza ni pongeze Mwenyezi Mungu kumfikisha mpaka hapa alipofika mpaka leo, kwa maana sio jambo dogo, ni jambo kubwa hasa kwa upande wa kina mama, kwa maana naona hata mtu akiwa na uzazi wa mtoto mmoja anapata tabu sana, lakini kwa Mungu alivyomtendea miujiza Emelia, hata niliposikia kutoka kwa mkurugenzi wa jiji nikaona hili jambo sio jambo la kawaida, inabidi tuje mara moja tuungane tuweze kumpa hongera na kumpa moyo ili aone kabisa jambo alilolifanya Mungu ni jambo kubwa sana katika mkoa wetu. Ili naweza nikasema inawezekana ni jambo la pekee kabisa, kwa maana kupata watoto wote hawa kwa wakati mmoja ni jambo la kushukuru. Sisi tunachotaka kusema tu kama Alirichi ni kwamba ndugu wa Tanzania, rafiki zetu, wafanyabiashara, kama alivyosema mkurugenzi wa jiji, ni kwamba tuungane pamoja kuweza kumsaidia huyu ndugu yetu aweze kufika sehemu watoto wakapata nafuu, wakaishi maisha marefu, ili tuweze kuungana pamoja kwenye kujenga taifa. Na hasa serikali iliyopo saizi ni serikali ya kazi na inajali watu wote na inatuthamini kwa kweli. Hata wengine tulikuwa hatuwezi kuonekana, leo tunaonekana mbele ya jamii. Mimi nasema tu tumekuja sisi na kidogo, lakini naomba tu mkipokee, na hasa wengine ambao wanaguswa kama alivyosema mkurugenzi wajitolee. Sisi sio matajiri, ila tunatoa tu kwa moyo kuungana na jamii ili tuone kabisa jamii tunaweza tukaenda nayo pamoja. Sisi tumekuja na tumenunua pampasi. Hizi ni pampasi nadhani zitawasaidia, hizi kwa ajili ya watoto wadogo. Madaktari nadhani wataziangalia. Na kitu kingine tuna hii, lakini pia tujaja mikono mitupu, tuna shilingi 150,000 hii, lakini nyingine tutairusha kwenye simu 50,000 kukamilisha 200,000.
Kwa niaba ya uongozi wote wa hospitali ya mkoa, kwa niaba ya watumishi, wauguzi wote waliofanya kazi, tunapenda kuwashukuru uongozi wa jiji pamoja na waandishi Alirichi na wote mliokuja na wote waliotoa michango kwa ofisi ya mkurugenzi TRA, watumishi wote wa jiji, tunapenda kusema asante sana na Mungu awabariki kwa pale mlipotoa, awazidishie. Lakini kikubwa tunaomba tu mzidi kuwaombea watoto pamoja na familia kwamba Mungu awajalie afya njema ili waweze kukua kama alivyosema mkurugenzi kwamba waje kulitumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa upendo na Mungu awabariki sana. Lakini pia tarehe 16, tarehe 17 kitaifa ni maadhimisho ya watoto njiti premature, wale watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya tutaadhimisha tarehe 16 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote. Nadhani hata wale wote ambao walikuwa na watoto njiti mnakaribishwa ili tuweze kuienzi siku hiyo, na mmeona kwamba wana safari ndefu. Kwa hiyo tunawakaribisha hiyo tarehe 16 muweze kushiriki pamoja na sisi pamoja na watumishi wote, hasa pia na idara hii ya watoto ambao wamekuwa wakiwahudumia watoto njiti. Na kama mnavyoona hapa wote ni watoto waliozaliwa njiti. Kwa hiyo tunakaa nao muda mrefu wanapata huduma, lakini tunachotaka ni kuhamasisha jamii kwamba wanapopata kwenye familia watoto njiti au premature wasiwatenge, wawahudumie kwa sababu wanakuwa vizuri kama watu wengine, kama watoto wengine, lakini zaidi ni kwa support na kuwasaidia.